Kwanza Mligo kushaini leo ni ushindi mkubwa sana kwa Anthony Mligo. Nafasi anayocheza Anthony Mligo, ametoka mchezaji mkubwa sana ambaye pressure inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanataka kuona mmemwachia huyu, mmemchukua huyu, mmeangalia kitu gani? Mungu si Asumani, ndani ya mechi moja tu wana Simba wote wamepata majibu kwa nini tuliamua kufanya maamuzi yale. Kuna watu hawakuelewa, kuna watu hawakufikiria kama ingeweza kutokea, lakini kila mtu sasa amejua kwa nini Simba tuliweza kuachana na mchezaji ambaye amedumu kwenye nafasi ile kwa muda mrefu na kuamua kuleta mchezaji mwingine mpya. Kiwango ambacho amekionyesha Anthony Mligo pamoja na presha kubwa aliyoko nayo, lakini ameweza kutawala, ameweza kufanya vizuri. Anafika, anachukua mali, alafu ana control ya hali ya juu kama sumaku, yani mpira ukija unatulia kama umeangushwa kwenye maji. Huyo ni Anthony Mligo, na hii ndio mechi tu ya kwanza tunakoelekea huko Anthony Mligo. Sasa hii ndio muone ya kwamba viongozi wa Simba wana jicho kubwa, viongozi wa Simba wana upeo mpana kwenye masuala ya usajili, na ndio maana tukaamua kumchukua Anthony Mligo. Amefanya kazi yake ipasavyo. Nabi Kamara ni mchezaji mwenye vitu vingi mguuni na mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na leo kila mmoja amemuona. Alianza kucheza katikati, baadaye akaja akarudi kwenye fullback, na maeneo yote ambayo amecheza amecheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Lakini timu yetu ukiangalia inaweza ikakuchanganya kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vingi. Nikikuuliza wewe kwa mechi hii ulioiona hapa, kipi kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu, you will never get, kwa sababu inachanganya vibaya mno. Kila mchezaji ana ubora wa hali ya juu, na hiyo ndio Simba ambao sisi tulikuwa tunahitaji.